Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo tuweze kupitia magazeti ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 17 Juni 2023. Karibu tuanze magazeti. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambao nasema Yanga yashituka, dili la Djuma, banga la Simba, Lomalisa kusema na Kisinda, kikao cha tibuka, da wakoma. Nabi aipa Yanga bilioni 5, Simba ya ngoa winga Uganda, Kambi Stars ya noga na Simba walamba dili la shilingi bilioni 4. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti lingine ni gazeti la Mwananchi ambapo nasema neema ya barabara miradi 7 kuunganisha mikoa 13, kilichoangoa vigogo lita. Maeneo yaliyobeba hatima ya bajeti mpya imeelezwa katika gazeti hili la Mwananchi. Pia gazeti la Mwananchi linasema deni la taifa lazidi kupaa shilingi trilioni 26. Chongolo ataja mambo matatu kuhusu bajeti ya gazeti lingine. Gazeti la Uelekeo ambalo nasema Samia afichua siri ya uteuzi mara kwa mara, na kampeni ya Mama Samia Legal Aid yafanya vizuri, wapewa siku 7 kulipa bilioni 20. Meno ya tembo yampeleka jela. Gazeti lingine gazeti la Uelekeo Sport ambayo anasema who is next, licha ya kushuka daraja Ruvu haimwachi kocha. Lukalu mbioni kutimiza Saudia. Pia Nabi atua rasmi Afrika Kusini. Mchezaji maarufu wa tennis akumbana na kichapo. Gazeti la Wamachinga inasema mradi wa kihistoria kutekelezwa na TANROADS. Rais Samia apanga pangua kikomo. Panga pangua haina kikomo, asema hivyo. Na gazeti la Mwanahabari ambayo sema mkataba wa DP World umeegemea faida kwa Watanzania. Serikali yaombwa kutunga sheria itakayowalinda vijana wanaojitolea. Lasi Mala aingilia kati wasafirishaji wa mahindi nje kinyume na sheria. Rais Dr. Samia ataka wawekezaji wenye manufaa sekta ya madini. Gazeti lingine gazeti la michezo Mwanahabari ambayo anasema bilioni 2.4 za mpeleka Mayele Warabuni. Rais wa Yanga Engineer Hersi afunguka. Panga zito la pita Simba waachana na makocha wao watatu. Gazeti lingine ni gazeti la Mwanahabari leo ambayo anasema wanasiasa wasomi wasifu bajeti bara ya Zanzibar. Samia asema sijamaliza kupanga safu. Rekodi ujenzi barabara 7 za kilomita 2035. Kwa heri Nabi. Hiyo michezo. Ya maofisa usalama 11 kotini, nyara za serikali bilioni 6.5. Gazeti la michezo leo habari nasema Nabi aondoka kwa huzuni Yanga, Simba yaingia mkataba wa bilioni 4. Nyota Simba wabakiza saa 48, KMC yabaki ligi kuu. Gazeti la Zanzibar Leo nasema Hemedi asema serikali ina azma ya kuwapatia huduma bora wananchi. Dr. Mwinyi awasili Ujerumani. Watu 500 wahofiwa kufariki kwa ajali ya boti Ugiriki. Hakuna mali ya serikali itakayopotea, msajili hazina huyu anaongea. Simba Chawene aitaka TAKUKURU isijifungie ofisini. Ya kazi nyingine ya Nipashe mbasema wachumi waipa angalizo serikali, siri uteuzi kina Lukuvi Ikulu. Samia aweka wazi, ataja sababu kutumbua vigogo wa Lita. Hofu upigaji ya tanda, Kagi amua kufanya uchunguzi zaidi. Wachumi waipa angalizo serikali. Tuzo mpya mafuta saruji. Pia CCM yamulika utatuzi kero tatu bajeti 2023/24. Utafiti wa baini tatizo wa kijinsia katika vyombo vya habari. Gazeti la Uhuru nasema panga pangua hadi safu itulie, wanawake wafunguka bajeti itakavyowakomboa, ukurasa wa pili. CCM yakoshwa bajeti kuwajali wananchi, ujenzi wa kihistoria wa barabara za mikoani. Bajeti ya SMZ kuendelea kuinua uchumi wa bluu. Kuvunja ukimya kuhusu hedhi kunavyookoa wasichana kielimu. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Machinga linasema kazi iendelee, mradi wa kihistoria kutekelezwa na TANROADS. La Samia asema panga pangua haina kikomo. Chongolo awasanua Watanzania mkataba wa DP World sio wa kwanza Tanzania, kuna mikataba mingine. Mbeto awataka wasomi kuwajulisha wananchi miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali. Gazeti la Machinga Sport sema waziri Mwigulu afunguka mashindano ya UMISETA Tabora. Sunderland mdhamini mpya wa jezi za Simba. KMC bado wapo sana ligi kuu, waipiga Mbeya City 2-0.
Beki Simba avunja mkataba apanda ndege kurejea nyumbani kwao. Gazeti nyingine, hili ndio gazeti ambalo linanipa nafasi ya leo kumaliza magazeti yangu. Naitwa James Nipo, tukutane muda na saa mwingine.